Hivi ulienda ni kwa kutuma kweli?
Nilienda mama.
Ah, amesemaje Maria?
Usi unajua Maria mambo yake. Ananiambia oh, mamako wewe sijui yuko hivi tu. Ah, mimi sikumfuatilia mama.
Bi mkubwa. Jambo. Bi mkubwa, mazingira hapo. Sema ni bi mkubwa, mimi mtu wa kiume inabidi ni fight nije na mazingira nikukabidhi bi mkubwa, chukua mazaga hapa, toa dongo, lakini da. Usiwaze bi mkubwa. Ipo siku utaenjoy, yani. Utakula bata sana. Vipi, kipo au hamna? Kama hamna basi wewe nicheke basi.
We Deo, hebu rudi ukae hapa. Fi mwanangu, ni lini utabadilika wewe? Ha? Unataka niongee mara ngapi? Na unavyoongea na mimi, ongea kama mzazi, usiongee kama unaongea na muuni mwenzio.
Mama, mimi maneno yako yananiumiza sana moyo wangu. Yaani maneno yako yananifanya moyo wangu unauchoma yani. Natamani niwe mtu fulani. Niishi na wazazi wangu kwa furaha. Nicheke na mamangu, nicheke na mzee wangu. Kuna muda mwingine sijielewi, nahisi kama chizi yani. Muda wote ni shetani ananiovertake yani. Sina elewa bi mkubwa. Ni bi mkubwa. Ndoto zangu yani. Kufu kanisa, bonge la kanisa kubwa yani. Yaani hata raia yote akija pale yani anapata maupako ya kutosha. Ukija na mashetani yako yani yanatulia. Popo kisusu sijui nini hata yani yote yanatulia pale pale. Lakini bi mkubwa na muda mwingine anakuwa chizi. Sijielewi yani. Bi mkubwa. Tena niishi maisha mengine. Nikiwa na dingi yangu, nikiwa na mazangu hapo pembeni. Sister pembeni yupo hapo, lakini hiyo furaha siipati. Hivi mkubwa wangu mimi nikuoe wewe? Eh? Kwa nini nikuoe? Kwa lipi mpaka nikufanye nikuoe? Siwezi kukuoa mkubwa wangu. Amini. Kwa nini nikupoteze? Wewe ndio kipenzi changu cha moyo, penda.
Ndio sawa, unavyoongea ni sahihi. Sasa mbona ubadilike? Au unataka kutoa uhai wangu? Unataka kuniua mimi kwa pressure Deo kweli?
Bi mkubwa. Kama nimekukosea, naomba tu nisamehe bi mkubwa.
Mungu uko wapi kwani? Mbona uko upande wangu?
Basi.
Nachoka na maisha ya Deo mwanangu.
Mama, yaani kwa mwingine leo kama mtu vile. Hapa alivyoongea. Yaani unaona mtu kabisa mtu. Akitoka hapo nje sasa utasikia mtu kakaba. Na sasa hivi nakwambia, haipiti. Jioni tunaona kabisa usiku. Jioni hii leo utasikia kesi hapa inaletwa. Kashamkaba mtu. Shakulia vibaya siku maliza.
Kwa hiyo unashindwa kumwombea mwenzio mazuri?
Sio hivyo mama, yaani kwa tungesi anakuaje?
Kwa nini unatabiri kwamba litamtokea tatizo baadaye?
Mama. Naelewa.
Anapopatwa na tatizo inatakiwa umuombee kwa Mungu abadilike.
Basi nisamehe mama. So mimi ndo naotoka natembea, ndo naona matukio ya Deo. Wewe mama uelewe, nisikiage basi.
Wa muha. Boss mkubwa.
Ah, dogo.
Niambie boss.
Vipi? Shwari kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo yanaenda?
Fresh.
Eh,
Niambie boss. Kama kawaida.
kama kawa.
Sema nini mua? Wewe ndo tajiri wa kwanza hapa mtaani.
Ah.
Nikatoea. Au tuseme mua wa kwanza yani. Eh? Sema nini?
Ah, niambie una mpya mwanangu?
Fresh. Mimi natamba na sukuma hapa.
Jambo la kwenda, sio unaletea maana nini tu wenyewe.
Ili hapa. 20 tu hapo.
Ah, sasa mwanangu hata tambo lenyewe limevunjika vunjika ile.
Wewe nini mua nini tambo zima hili?
Ah.
Hiyo unataka nini? Unataka nini? Anajua hapa.
Nini? Kuota ngapi?
60.
Usiongee mimi kwa sababu saizi asubuhi au vipi? Kwa 15 hivi. Kwa sababu hii simu yenyewe.
Huwa kuna sasa bwana sio hivyo. Sasa kwamba ni 20 mwanangu, mua mwana unakuwa na mambo mengi.
Sasa mwanangu sinaona mwanangu kwa sababu simu hii ina marekebisho, sinaona hii. Hii lazima nipeleke kwa fundi abadilishe kioo. Sasa unafikia inakuwa.
Wewe sasa wewe ongeza mwanangu hata Msimbazi tena mwingine hapo mwanangu.
Wewe mwanangu, haya shika 2000 hapa.
Mwanangu ongeza hata hela basi mwanangu hapo.
Hamna mwanangu. Sema nini? Wewe tafuta tambo la nini la maana. Tambo ambalo limenyoka mimi nakupa hela nzuri. Lakini unataka nani tambo kama hili nini mpaka nirekebishe mpaka niende mjini nini?
Wa hilo la kwenda mwanangu hilo. Basi au sikia basi. Nasukuma na kiki saa mwanangu. Cha kwenda hiki mwanangu. Sasa na hii hapa.
Ah, hivi hapa. Sasa mzigo wenyewe mwanangu umepauka huu.
Wa sio kupauka mwanangu hii rangi tu.
Sema nini fresh, ngoja mimi nitakaa nayo hii hapa nitacheza nayo nini fresh au vipi? Poa bwana.
Hapo basi.
Ah, poa bwana.
Wewe.
Mshua. Shikamoo.
Yaani kwenye nyumba wewe unajiamulia tu. Eh? Unavyotaka. Unatoka muda unaojua mwenyewe, unarudi muda unaopenda mwenyewe. Kwa nini unapenda kunisumbua lakini?
Kibaba nisamee, ni bahati mbaya tu leo nimechoka kurudi.
Sijalala makusudi, nilikuwa nikikusubiri wewe. Nimeuacha mlango wazi unakungoja utarudi saa ngapi? Hivi tunakaa macho, tunalinda, tunakusubiri wewe. Eh? Kusoma umekataa, kila kitu wewe hutaki. Wewe mtoto kwa nini unakuwa msumbufu? Sasa rudi huko huko nje ukavute bangi. Nenda kaendelee kuvuta bangi. Si ndio maisha ambayo umechagua unayapenda? Toka nje nimekwambia.
Kumbuka mimi mtoto wako, huwezi kuniambia nilale nje.
Nimekwambia uondoke. Toka nenda kalale huko huko nje. Wewe unarudi saa hizi, unarudi saa hizi, wewe nani tu? Kusubiri wewe tukutafutie chakula afu tusubiri watu saa hizi, tusilale kwa ajili ya upumbavu wako. Toka nje bwana.
Fresh, mimi najichenga.
Ah, nenda.
Mimi najikataa.
Sawa.
Unalinga kisa mjengo wako.
Kama rahisi jenga basi nenda.
Kaa nao basi.
Sawa.
Utakufuata uacha tu.
Nenda.
Afu na waoni tutaishi tu.
Mlango wako. Sasa na nyinyi humu ndani mnisikilize. Mtu yeyote ajifanye kielele aende akamfungulie yule mbwa. Atanitambua na atajua mimi ni nani. Mwacheni aende akalale huko huko. Shenzi huyu.
Mua.
Ambie.
Shwari.
Poa kawaida. Mzima?
Mzima.
Nakupendeza.
Safi.
Karibu.
Asante.
Una kebo?
Ah, kebo. Kebo zipo, zinapatikana vipi sasa? Zipo.
Shangaa duka lote imejaa.
Zipo.
Nipatie moja.
Ah, zipo moja. Haya. Hebu samahani. Wife. Niambie. Nipo dukani. Ah, basi haina shida. Hebu ngoja kidogo, kuna mteja nipo naye. Nikimaliza naye nitakupigia. Ah, acha wewe bwana na wewe. Haya poa. Ah, kizetu wewe bwana. Yaani kidogo tu nataka kuongea naye muda wote. Niambie, kwa nikupe okay.
Samahani. Naomba simu kwanza.
Ah, simu yako. Simu yenyewe ya kawaida tu.
Jamani. Jamani, jamani, hii simu si yangu hii.
Unasema?
Simu yangu hii Mungu umepata wapi?
Kivipi sasa?
Simu mimi natoka
Hebu.
nimetoka bafuni kuoga narudi ndani simu sioni, ile kitandani.
Mimi simu nimeuziwa.
Mwa, kapuuzia nani simu yangu?
Kuna dogo moja hivi mweusi mweusi hivi. Anaitwa Deo.
Bado mtoto. Simu yangu kakuzia shilingi ngapi kwani?
Ah, ila ndogo tu 15,000.
Ah, jamani. Mnatoa simu yangu hapo nakauza bei hiyo jamani.
Mimi kaja kanambia, "Wa brother, nauza simu hii hapa." Nikamwambia hiyo simu ya kwako. Kanambia ya kwangu wewe, mimi nikampa hela.
Simu yangu hapa wapi simu yule? Ah.
Kwa hiyo kebo, kwa dada, kwa hiyo kebo.
Ah, tena mimi bwana.
Haya, vipi tena unakuja maviatu yamekatika kama hivi? Hapo unakuona toka kule unaongea kama mwenda wazimu. Naona nataka kuwazizi kama kakaa kwa ama.
Amona mwana mama eh.
Kakufanyia nini?
Nimuuliza hapa juzi akanikatalia hajachukua simu. Nimekuta simu yangu kwa Muha, tena kauza kwa shilingi 15,000. Simu imenunua 200,000 ile mama.
Ni mkubwa vipi? Watu tumbona na sisi hata mkelele mkelele tu. Eh?
Hivi una nini lakini wewe Deo?
Na mwana mimi mwana na juzi nitamfumua mimi huyu. Kwa nini umeenda kuuza simu yangu?
Wewe unataka kunifumua mimi?
Ndio.
Hapo jiangalie.
Kwa nini uuze simu yangu? Kwa nini uuze simu yangu wewe? Wewe.
Wewe mtoleke kesi yako.
Hebu ngoja kwa jamani. Mimi sipendi kelele zenu.
Mimi sipendi hizo habari mama.
Sitaki, hebu nyamaza. Haya, mimi nitakupa hiyo 15,000, peleke huko kwa Muha ukachukue simu yako. Haya, na wewe bwana wewe, nini shida?
Kwa simu yake.
Wenzio wanaibaga mbali mwanangu.
Alafu mimi habari zingine za kijinga mimi sitaki.
Hapo mwambie mwanao. Mwambie.
Na nini wewe?
Hiyo kufanya kitu kibaya huyo.
Leo na nini lakini?
Mkubwa si bahati mbaya tu wewe. Mimi kwa na vipengele vyangu vya kutosha maana kama kupita nalo. Alafu sijauza hata bei kubwa, 20,000 tu.
Na kwa nini uibe? Ungeniambia mimi naomba hela mama nisingekupa.
Kaushia bwana bi mkubwa.
Alafu unavyoongea na mimi ongea kwa heshima na adabu. Narudia tena uone kitakachokukuta mbwa wewe. Mtoto pia. Na watu wengine wako kama mimi jamani walozaa. Hapana. Mimi nimechoka na makelele kila wakati bwana.
Masajani wetu salama, oh, salama. Baba yangu salama, mama yangu salama, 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 salama. Oh, salama, oh, salama, oh, salama. Baba yangu salama, mama yangu salama.
Karibu.
Za huko ulikotoka.
Salama. Huyu mwanao yuko wapi?
Mwanangu yupo?
Ninapoulizia mtoto hapa naulizia mtoto huyu mmoja. Huyu mwingine ana ufahamu wake. Anajifahamu, anajielewa vizuri tu. Namuulizia Deo.
Sawa mume wangu. Mimi nimekujibu hivyo kwa sababu humu ndani tuna watoto wawili. Hayupo, ametoka.
Ametoka. Najua vitendo vya Deo vimeshanikifu. Nimeshamchoka Deo kwa tabia zake. Amemaliza vitu nyumbani. Mpaka sasa hivi mtu hatujarudishia hiyo. Deki hazikai humu ndani. Sasa huko alikofikia Deo tutafungana. Tutafungana. Nakwambia nitamfunga mwanao. Sawa?
Lakini mume wangu, naomba tuendelee tu kumrekebisha.
Hati nimetoka kuigomboa kwa shilingi 50,000 aliweka. Hati ya nyumba. Anataka kunitia umaskini. Anataka kunitia umaskini mimi Deo. Hivi ni mtoto kweli? Eh? Tabia hizi amezitoa wapi? Kwetu sisi hakuna watoto wa namna hii. Hakuna watu wa staili hii kwetu. Hatujawahi kuwa hivyo sisi. Labda huko kwenu. Huyu mtoto kwa nini? Kama kaanza kuota meno ya juu. Kwa nini asikii lakini?
Hapana mume wangu. Kumbuka hata wahenga walisema kwamba mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata, bali utakisafisha na mtoto ataendelea kuishi.
Nimekuheshimu wewe na nafasi hiyo ya mwisho na iwe ya mwisho kweli. Kama hajabadilika nampeleka gerezani Deo. Mtoto anakuwa msumbufu, anakuwa mshenzi mshenzi. Tabia hizi kazitoa wapi?
Deo, Deo, umefikia mpaka unachukua hati ya nyumba mwanangu kweli? Leo nakosa nini lakini humo ndani wewe mtoto wewe? Mungu uko wapi? Mama Yesu, Mungu uko wapi? Mbona unanifanyia hivi? Mwanangu hawezi kwenda jela. Mbona unanifanyia hivi mimi tu? Deo, Deo mwanangu, badilika basi. Deo, naomba nisikilize hata kidogo basi mama yako. Unanipa wakati mgumu kwa baba yako Deo. Nikikukosa wewe unafikiri itakuwaje mwanangu? Wewe ndo wa kiume pekee.
Huyo mwanangu katika mazingira ya kiuni, mshikaji wetu leo huwa anafeli sana. Sio yote wauni mjue mwanangu. Afu anapoishi hivyo, yaani anaona kama naona anapoteza.
Unajua mwanangu, wewe unachokiongea ni reality kabisa, kwa sababu mtoto Deo sasa hivi anayeyusha sana mwanangu. Yaani mwanangu, yani ishakuwa noma, yani kiasi kwamba mtoto Deo akipita sehemu tu kidogo yani. Yaani kwamba hauoni kitu yani. Imagine juzi tu nilikuwa kina Sara pale. Unajua? Nimefika asubuhi mwanangu, nashangaa ile watu wanasema oh, vitu vishabiwa vishabiwa vishabiwa, Deo huyo kapita huyo.
Mwanangu azungumzia viatu. Mwamba jana. Wa, iko juu mwanangu anashuka dishi, mwanangu kingamuza anashuka nacho kwa juu. Ujifikirie dishi kama ile dishi lina nini mwanangu? Kile mtu anapanda nalo juu anashuka nalo.
Mimi namshangaa Deo.
Niko na hii mwanangu vipi bwana feli mwanangu maisha haya. Sema da. Changamoto mwanangu ya dogo mwanangu.
Hicho mwanangu unachokiongea ni reality kabisa. Yaani unaongea ukweli, umeona? Nafika kipindi mwanangu sote tunaotembea yani sasa tunaonekana kama yeye, yani unajua vijana wote sisi tunaonekana kama yeye. Sasa mimi nachoamini kwamba mwanangu ninachokifanya kitu hichi kimoja. Huyo dogo yule Deo inabidi afundishwe. Unajua? Yaani inabidi afundishwe sana sana mradi hapa mtaani hapa. Wazee wengine ambao wanatokea kama yeye wajue kwamba yani huu ni mtaa moto, unajua. Bila kufanya hivyo mwanangu hatuwezi kuwin baba.
Mwanangu mpaka nakuelewa hivi ujue. Wasikie mwanangu. Huyo yaani hicho mwanangu kitu muhimu. Hapa tufanye mateka. Check. Hiyo anatekwa. Alafu mzee tunamleta maskani, tunampiga mikabala yake mwanangu, tunamsomea kesi afu hukumu yake inapitishwa muda huo huo.
Kwa hiyo yani mwanangu tunamuua kabisa yani.
Bwana, sikia hiyo hatuwezi kumuua. Hiyo kesi nyingine bwana. Alikuwa asome kabala hapo. Finya.
Shughuli hata siku nyingine akikaa, unaona mwanangu pale.
Au sio? Kwa lazima tumvunje hata mkono yani.
Ehe.
Sure.
Hizo ndo depo.
Adabu tu.
Mpe adabu hapo, ona wewe unaona naishi vipi mtaani.
Hiyo sio kesi mwamba, kwa sababu hapo unajua nakwambia kitu.
Au sio?
Si wauni sio tunakula kitu. Alafu mwisho siku kitu unaanza na wezi wanakula kitu kwa wezi. Kumbe sisi tunakula kitu smart tu.
Ya, hivi ndio kwa starehe mwanangu.
Vipi tena? Mbona mbio mbio utafikiri umetoka kukimbizwa huko ulikotoka?
Mama, tusipoangalia Deo tunampoteza.
Amefanyaje tena mwanangu?
Yaani Deo, haya matukio yake haya tutakuja kumpoteza. Si unakumbuka ile jumba la pale?
Nalijua.
Mafuta vijana wawili wanamzungumzia Deo, tena wamepanga kabisa wanataka kumteka wampige.
Wawili. Jamani. Deo kafanya nini tena? Maana nimetoka kumzungumzia tu asubuhi. Hajanisikia chochote.
Mama, afu mimi na wazo.
Wazo gani?
Unajua matukio ya Deo haya yamezidi sana hapa. Tumtoe tumpeleke kwa mdogo.
Mimi wazo lako siko pamoja na wewe mwanangu. Bora akiwa hapa akipigwa mimi naweza nikaja kuitwa na mtu nikaenda kumuokoa. Akienda huko mbali anaweza akaiba. Nani ambaye anamjua anaweza kumtetea? Si watamchoma moto kabisa. Nitakosa hata kuona maiti ya mwanangu.
Mama, afadhali ya huko kulikoni hapa. Kila unapopita Deo huyo kaiba simu, Deo huyo mara kaiba pikipiki, mara hivi, yeye kule kidogo itakuwa afadhali, inawezekana yeye kabadilika mama. Kwa hiyo ushauri wangu utaki. Haya, kaaga na mwanao.
Mimi ushauri wako sijaukataa. Basi ni bora iwe hivyo. Tumpeleke kwa mamako mdogo. Ila tumkanye vikali, aachane na tabia zake za ajabu. Sawa?
Ah, poa. Baba yupo.
Labda itakuwa afadhali. Babako hayupo, katoka.
Ah, chambua chambua mboga mwenyewe. Sambi hicho.
Ndiyo, leo naona kisamvu kama nini.
Mwanangu hapa jua nini? Tushachoma. Hapa kimazingira ya mahindi babu. Ah. Udogo unapoonekana hayo.
Deo sio kaamiaga kwa bibi yake au vipi yani?
Oya, sikia mwanangu. Huyu udogo mtu wa matukio sana mwanangu, au sio? Yaani kaiendekeza sana mwanangu, nditi nyingi sana. Huyu utakuwa mazingira huyu. Kama raia hawajamuotea huyu, wakampoteza ama yuko polisi.
Deo lazima atakuwa mitaa hii hapa mtaani. Deo hajaisha ule, Deo hajaisha. Mimi nakwambia matukio bado yanaendelea. Deo lazima afe hapa. Tukiondoka Deo atakuwa tumempoteza. Deo inabidi afe mikononi kwetu sisi.
Sikia. Sawa. Sio wenyewe kitambo sana hapa, au sio eh? Sisi kimazingira vipi? Tunawacheki watoto hapa mtaani, tunaulizia. Poa, tunajua kusaka ile kinyemela nyemela ile. Eh, yaani ukiulifika pale wewe mwanangu, kuna mtu fulani. Na ile kinyemela nyemela ile. Sema kidesign labda tumtie mkononi. Huyu mnamkamata mtoto mdogo tu yule babu.
Sema mwanangu, hesabu yako tumuvu tu mwanangu, lakini Deo ilibidi afe leo kwa sababu Deo ishakuwa yani ishakuwa noma yani mtaani, ishakuwa noma Deo mwanangu.
Sema nini mwanangu?
Umeona?
Sasa muda wa wanga mwanangu. Sawa. Sasa katotea na wao saizi hapa ikakimpelinge nyingine. Na hivi sasa tujikatae.
Au si?
Jambo shakuwa hili tomorrow ni mwanangu, morning tu mwanangu. Poa.
Ndugu yangu nikushukuru. Asante kwa hili ambalo unaenda kumsaidia. Maana Kule nyumbani nishachoka kuongea.
Bosi hilo? Ah, mbona halina shida? Si unajua mimi na wewe tumezaliwa wawili kama macho. Mama yetu katuzaa wawili tu. Hata usijali. Nitakusaidia au sio?
Na wewe Deo,
Naam.
hebu naomba kaa vizuri na mamdogo. Msikilize mamdogo chochote anachokuelekeza. Mwanangu.
Sawa mkubwa. Hapo huku pia ni huku ni pazuri sana. Tofauti na kule nyumbani, maana kule nyumbani kuna watu, yani kuna watu wanipendi yani bi mkubwa mimi nakwambia. Sasa Dingi naye anabonga sana. Ana maneno shari yani. Unajua Dingi wewe, wa bi mkubwa yule mzee yule. Mimi akili zangu ndo nachomtoa yani fahamu zangu, maana anachonga sana. Pia na sister yule anachonga sana. Sasa baridi tu mimi nitatulia bi mkubwa wala usiwaze. Pia nitaongea na mama mdogo anitafutie issue hata kwenda kujifunza gereji nijifunze au vipi mama mdogo?
Usijali.
Sawa mwanangu, mimi mwenyewe nishaongea na mdogo wangu hapa. Unganishie kwenye kazi zake kule, alafu unatakiwa uandae maisha yako. Leo na kesho wewe unatakiwa uwe baba wa familia, uwe na maisha yako, uwe na mji wako. Naomba ubadilike basi mwanangu.
Sawa bi mkubwa nimekuelewa.
Haya basi mimi niwaache niende.
Tulia kijana.
Siwazi mama mdogo, nimeshafika hapa. Hapa utawala tu.
Sawa.
Haya. Mimi naenda bwana.
Kwa hiyo vipi umsindikize nao? Fanya kachoka.
Haya, Deo zingatia nakwambia.
Wewe basi.
Sawa bi mkubwa, bye.
Wewe. Leo, hebu njoo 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 njoo. Kipi kinachokukimbiza? Hebu njoo, unashughulia shughulia nini wewe? Ah, kinachokukimbiza?
Mama mdogo, nisikize kwa kitu kimoja. Hela yote akija hapa, mwambie kwamba mimi sipo nimetoka. Sawa?
Wewe usiniletee habari kama za ulizotoka kwa mamako. Nitakurudisha sasa hivi ulikotoka kwa mamako. Sawa? Mimi hapa mtaani naishi na watu vizuri sana. Watoto wananiheshimu. Usije ukanivunjia heshima.
Sikia mdogo, mdogo sikia kwambie, mdogo sikia kwambie. Mbona nitisha?
Kwamba nakutishia.
Nini sasa bwana, leta mambo ya uchawi sasa hizi.
Ah, kwa unataka kunipiga au sio? Unataka kunipiga?
Acha kuleta mambo ya uchawi bwana.
Wewe leo. Haya, mtizame sasa, kama chizi kaweuka. Namfahamu mtoto dadangu. Jamani, naomba
Oa, sikiliza. Mshikaji juzi kati tukataka kumcholesha mwanangu ujue. Bado kidogo tu apigwe pikipiki yake au sio?
Jamani, naomba nimsamehe kwa niaba yangu. Mumsamehe kwa niaba yangu.
Ni mkubwa haiwezekani.
Namfahamu jamani, msifanye hivyo.
Huyo apigwe, huyo apigwe, apigwe.
Jamani leo.
Mwache huyo.
Mwizi. Sasa tumalize kabisa. Oa ngoja, oa wanangu sikilizeni. Unasemaje mimi mkubwa?
Namfahamu, mtoto dadangu.
Namfahamu. Sasa kwa sababu sina kufahamu au sio? Kubwa kwa heshima yako. Sina kuachia huyu hapa. Lakini kuna mahali ndo kuja kulipa huyu.
Mtu mwenyewe hata mtani hatumjui.
Kabisa.
Msifanye hivyo jamani.
Abi tumpige moto.
Hapana, hapana kakangu, msifanye hivyo.
Hawapigwi kabisa hapa.
Tumpige moto huyu.
Mpige, mpige.
Msifanye hivyo jamani.
Sema nini? Mfunze. Sisi siku nyingine tunapiga kiberiti huyu.
Naua.
Haina shida, haina shida, nimewaelewa jamani, nimewaelewa, nimewaelewa, msifanye hivyo.
Poa. Baridi.
Nimewaelewa, nimewaelewa jamani, nimewaelewa jamani. Leo nyanyuka.
Licha ya mjumbe kuniambia nimrudishe nimtoe pale kwao, hataki kuonekana pale mtaani. Leo nimekuta katikati ya kundi la watu ameponea chupu chupu kuchomwa moto. Bila kufika mimi kulikuwa kuna kumfanyia mambo mengine dada yangu. Hivyo basi nimeamua bora nikuletee mtu kuliko kumleta mwenyewe. Oh, dada yangu naomba unisamehe kwa hilo kama nitakuwa nimekukwaza.
Deo, leo si uliniambia ukienda kama mdogo utabadilika kwani? Mbona umerudi tena hapa Deo?
Bi mkubwa.
Deo, umerudi babako akupeleke jela.
Bi mkubwa. Nimejifunza mengi sana katika hii dunia.
Sasa dadangu, mimi naombeni niwaache.
Sawa mdogo wangu. Deo, Deo niambie basi, si uliniambia nabadilika mwanangu?
Bi mkubwa. Nimejifunza mengi sana katika hii dunia. Nimejifunza kipi kibaya na kipi kizuri. Naomba nisamehe mamangu kwa yote niliyokufanyia. Acha kama mdogo kanirudisha nyumbani. Hapa mimi ni nyumbani. Mtoto kwa mama akue. Mimi naomba unisamehe sana.
Kwa hiyo umebadilika? Mimi sitaki umerudi hapa, babako atakupeleka jela. Wewe ni mtoto wako pekee Deo. Naomba basi badilika mwanangu.
Mimi nakupenda sana. Sitaki nikupoteze katika maisha yangu. Mkubwa, mimi nakuahidi nabadilika. Nakuwa mtoto mwema, mwenye adabu na mwenye heshima.
Deo, unataka kuniambia umebadilika?
Ndio mama.
Kwani mwanangu
Maana sitaki mamangu kujutia kwa sababu yangu. Sitaki kutoa machozi kwa sababu yangu mimi.
Deo nakuwa mwema.
Nabadilika mama.
Babako atakupeleka jela tena Deo. Hautaondoka mikononi mwangu tena.
Hata baba akija kuniona nimebadilika, atanisamehe pia.
Shukuru mwanangu kama umebadilika. Maana nimechoka aibu.
Usijali.
Sawa mwanangu.
Dada, habari? Nzuri mami, kwema? Kwema, vipi hali?
Salama, niambie.
Samahani, nilikuwa namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Mnondo.
Ndio. Aha, mzee Mnondo. Yule nyumba ile mbona alishafariki toka mwaka jana? Si yule alikuwa mganga?
Ndo huyo huyo.
Ameshafariki toka mwaka jana.
Dada, uko serious? Mzee kafariki? Basi sawa mami, asante. Asante.
Mume wangu, kulikoni?
Natekeleza yale niliyokubaliana na moyo wangu. Nilisema kwamba kama hatobadilika huyu nitamfunga.
Lakini mume wangu,
Nilitoa ahadi nampeleka polisi. Nitatoa pesa na hakikisha anaozea magerezani. Kama nilikuwa natoa pesa kwa ajili ya kumgomboa kwa upuuzi wake vitu anavyoviiba, leo pesa hii ya mwisho natoa, aende akafungwe nipumzike.
Mume wangu nafika mbali. Unakofika wewe ni mbali, mwache Deo.
Chelewa.
Huyu ni mtoto na sio mbuzi.
Wewe sogea huku. Ndio babako, nasogea huku wana.
Mume wangu,
Sio unaongea na wewe nani mama yako kwa sababu anakupa kichwa afu unasogea huku. Mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho hapa. Unanikimbia mimi?
mume wangu, namuumiza mtoto.
Pumbavu.
Huyu ni binadamu, sio mbuzi mume wangu. Huyu sio ng'ombe, unavyomfunga hivi anaumia. Kwanza mwache Deo aende ndani, nataka kuzungumza na wewe. Wewe ndiye chanzo ya matatizo yote, lakini leo namfunga mwanangu hivi, utafikiri mbwa kweli?
Sawa. Nitasikiliza uamuzi wako. Lakini sitositisha mambo yangu au jambo langu nililoliweka kuhusu kumfunga huyu. Nishachoka naye. Twende twende, ingia huko ndani.
Taratibu basi, mtoto anaumia.
Twende. Nini?
Ha!
Kaniumiza mara ngapi mimi? Yeye kaniumiza mara ngapi mimi? Unaona nazotoa tu.
Unamfungia mlango tena
Tulia leo.
mume wangu, unamfungia mtoto kama mbuzi hivyo. Wewe ndio chanzo cha matatizo yote.
Chanzo cha matatizo.
Jifanya ujui.
Mimi nifanye nini?
Wewe, mimi nilikuwa nakwambia tusubirie uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndo anaigawa riziki hapa duniani, anaileta watoto, lakini ulikataa. Si ulikataa wewe? Njia niloitumia mimi ndo Deo kapatikana. Leo namtesa mwanangu kisa nini? Ha nini? Unajisahaulisha wewe hujui? Nilikwambia mara ngapi tuende hospitali umekataa. Kwa nini sasa hivi leo namtesa mwanangu? Kwa nini mume wangu? Kosa langu liko wapi? Laiti ungekubali kwenda hospitali tukapime, nisingempata Deo kwenye njia isiyokuwa sahihi. Leo nampeleka mwanangu polisi, kakosa nini? Amekosa kitu gani kwako? Sikiliza nikwambie, kama umesahau, nakukumbusha. Sasa hivi
Salamu, habari zenu?
za huko ulikotoka,
Nzuri.
mume wangu, chakula kipo tayari.
Chakula? Chakula mimi nimeshiba. Nimekula huko nilikotoka. Endeleeni kukula. Mnenepe na wewe mwanao. Ilieni tu. Si ndio mpo kwa ajili ya hii chakula. Kuleni vizuri. Jiacheni.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu,
Nini?
sasa mbona wewe umelala? Utafikiri umelala peke yako, na wakati umelala na mke wako hapo.
Nimekuambia usinisumbue. Sawa? Unajua mtu unafanya tendo hilo kwa kutaraji vitu viwili, upate starehe au mtoto. Mawazo niliyokuwa nayo, starehe mimi ya nini? Au nafanya starehe gani nikiwa katika hali ya mawazo kama hiyo? Kwa hiyo siwezi kuliendelea kulihudumia shamba, kuweka mbolea, sijui nimwagie maji, wakati shamba halina faida, halitoi mazao. Hata mimi usinisumbue, mimi nalala.
Lakini mume wangu, wewe kama unitaki basi tusilale hapa wote, niambie nikalale huko chumba cha watoto. Mume wangu,
Lakini mipango ya mtu wangu Mungu anapanga, huwezi kujua. Pengine ndo sasa hivi unavyokataa ndo Mungu kashapanga iwe hivyo.
Huu mwaka wa pili mimi sijaona dalili yoyote kwako, sijaona kichefuchefu, kula embe, sijui udongo. Wewe mtoto unamtoa wapi? Niache bwana, mimi sitaki usumbufu wako.
Kumbe mimi na faida gani ya kulala hapa na wewe? Sasa kama unitaki basi niache tu mume wangu. Kwa sababu kuzaa Mungu ndo anapanga. Kila umekaa tu unaninyanyasa. Basi bora hata ningelala chumba kingine kuliko unavyonifanyia. Basi niache niende kwetu. Kwetu mimi sijaua mbona?
Yaani nimevumilia mpaka yamenifika hapa. Hey. Nimechoka kabisa. Yaani hapa nataka niondoke.
Mimi swala la kuondoka siliafiki. Kwa sababu gani? Kila ndoa ina changamoto. Usione nyumba hizo zimejengwa ukaona watu ndani humo wana raha. Hamna. Wameweka madirisha, wakaweka na milango hii. Wana maana yao. Kwa sababu mambo chungu mzima ndani ya nyumba yanafanyika, lakini ndani humo kuna tisha. Kwa hiyo wewe hayo unayoyaona hayo ya kawaida tu ndugu yangu. Mimi ninachokuomba, vumilia tu na mume wako.
Hivi ingekuwa ni wewe rafiki yangu, ungeweza kuvumilia kweli? Yule mzee ni anaongea usiku, mchana, asubuhi, mida yote yeye anaongea. Na mbaya zaidi, yule mzee anasema kashachoka kulea mtoto ambaye sio wa kwake, anataka mtoto wake mwenyewe. Yaani nafikia yule mzee ananiita mimi mgumba, akitaka maji kidogo, we mgumba, we mgumba. Amesahau kwamba mimi nina binti mbaya.
Lakini tuache ndugu yangu, pamoja na hayo, labda huyu mzee huyu anaofanya hivyo ni hasira, kwa sababu si anataka mtoto. Kwa sababu mtu alipokuwa na hasira anaongea tu mambo yoyote yale hata yasiyohusika, yasiyofanya nini, kwa sababu wewe yule babu ana hamu na mtoto. Kwa hiyo mimi ninachokushauri wewe, kaza uzi huo huo, usiseme kama unaondoka uache ndoa yako. Kaa na mumeo.
Sawa, lakini nitavumilia mpaka lini? Mwangalie mume wangu umri wake ulivyoenda, mi mwenyewe umri unaenda. Hivi unafikiria maisha mpaka lini? Naweza nikatoka nikapata mwanaume nikaolewa nikapata mtoto.
Sasa huko unakokwenda huko utapata mlevi wewe, utapata mwanamume anaopiga, mwisho wake unamkumbuka huyu mzee unaomwacha huko, unasema oh, mimi naondoka namwacha mume wangu. Bibi, mimi sikushauri ndugu yangu eti uondoke uache ndoa yako. Mimi wala siafi.
Sawa rafiki yangu, ila wewe umekuwa kama ndugu sasa. Yaani mume wangu sasa hivi swala la unyumba hakuna, hataki kabisa. Anakwambia eti yeye hawezi kumwagilia mbolea kwenye shamba ambalo halitoi mazao. Ndugu yangu, ingekuwa ya kuweza yamenifika hapa, mi nimechoka, nimechoka.
Vumilia. Kama mtoto Mwenyezi Mungu kakujalia unampata. Mimi sina cha kukushauri kingine. Vumilia kwenye ndoa yako, pigania ndoa yako bibi. Sina ushauri mwingine shoga yangu.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa.
Kulikoni?
Mbona mbio mbio umembeba mtoto kama unataka kutoroka naye vipi?
Natoroka naye vipi? Mtoto nampeleka kwao. Namrudisha kwa baba yake.
Mume wangu jamani,
Mume wangu nini? Hii sio damu yangu. Yaani sioni faida ya kuishi na mtoto ambao sio wa kwangu. Mimi mtoto sina. Nalea watoto wa wenzangu mpaka lini?
Mume wangu huyu ni malaika tu, hahusiki na chochote. Na kuzaa mume wangu ni majaliwa yake Mungu. Kwa nini sasa unafanya hivyo?
Hii sio damu yangu. Yaani sioni faida ya kuishi na mtoto ambao sio wa kwangu. Mimi mtoto sina.
Nalea watoto wa wenzangu mpaka lini?
Kama humtaki mwanangu hapa, basi ni bora na mimi niondoke, kwa sababu siwezi kumwacha mwanangu aondoke afu mimi nibaki.
Utakuondoka. Bora muende na wewe mwanao. Sioni faida yenu ndani ya nyumba hii. Bora niishi peke yangu. Mimi kujua niko peke yangu.
Lakini mume wangu, mbona umekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kwa nini? Mwanangu, nyamaza binti yangu, mimi siwezi kukuacha uondoke peke yako. Umesikia? Umesikia mwanangu? Kama nataka wewe uondoke, basi na mimi naondoka. Unaenda kukaa na mimi sawa? Ai Mungu, kwa nini kila siku mimi? Mume wangu ni mtoto tu.
Karibu sana.
Kama nilivyokuambia, mimi ujio wangu namtaka Makunduchi.
Ah.
Kwa sababu Makunduchi mimi yani ndo vile anaponimalizia shida zangu, na nataka leo shida zangu animalizie.
Basi haina tabu. Ngoja tumuite atakumalizia shida zako.
Haina shida.
Maana mimi kama mimi sijui chochote.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Naleta mgeni.
Ndio Makunduchi.
Naleta mgeni. Naitwa Jini Makunduchi. Naitwa Jini Makunduchi. Naona tatizo lake. Naona tatizo lake. Ana miaka 2 ndani ya ndoa alipata mtoto, si ndio? Hapo ndipo Jini Makunduchi. Hakuna kinachoshindikana. Tatizo dogo tu hilo. Mimi Makunduchi sishindi kitu. Nawezekana yoyote. Naweza kugeuza jua kuwa mvua, naweza kugeuza mvua kuwa jua. Sawa? Napata mtoto. Nalielewa? Napata mtoto. Hakuna matatizo. Napatia dawa. Kamata dawa hii. Hii nachemsha na kunywa mara tatu. Nachemsha kunywa mara tatu. Naelewa? Asubuhi na kunywa, mchana na kunywa, usiku na kunywa. Alafu utaona tapata jibu. Nanielewa?
Ndio.
Napata mtoto. Napata mtoto. Unanielewa? Na lingine?
Samani. Kwa hiyo hizo hapo dawa nachemsha tu na kunywa napata mtoto.
Ya, nachemsha dawa. Dawa naweka pembeni, nachukua maji na kunywa. Kisha tena naamka nachemsha chai majani na kunywa, dawa naweka pembeni na kunywa.
Kwa muda wa siku ngapi?
Siku 7. Naelewa?
Ndio.
Napata mtoto. Napata mtoto.
Asante.
Nasafiri.
Kwa hiyo hii akichemsha hamna masharti yana yoyote.
Hakuna masharti yoyote. Hakuna masharti yoyote. Umeelewa?
Basi sawa, haina shida Makunduchi.
Nasafiri.
Haya haya.
Nasafiri.
Sawa Makunduchi.
Nasafiri.
Haya.
Umeelewana?
Tushaelewana. Kaja Makunduchi, kaangalia alivyoangalia na kweli alivyoangalia zote ni za ukweli.
Basi.
Na kashatupa dawa, kashatuelekeza kila kitu.
Sawa.
Jamani. Jamani! Una nini wewe?
Nini mbona nishangaa badala ufurahi?
Wewe vipi?
Leta mkono wako. Nini sasa unashangaa shangaa?
Nini sasa hii? Tayari. Tayari? Tayari nini?
Hujui kusoma hata picha uoni sasa.
Sasa tayari ili si tumbo tu au ndio hii nguo kwa sababu uliweka sandukuni inaonekana mpya ndio tayari umevaa, ah?
Mi mama tayari.
Makubwa.
Ya shoga yangu nimefurahi. Nimefurahi kuliko maelezo.
Sasa wewe umetoka huko kote huko, yani unakuja unanistua hapa, nataka nianguke na hudumia kuku wangu hapo, wewe sasa unataka kuniangusha jamaa eti kwa ajili una mimba. Kwani wewe ulikuwa unakitafuta kitu gani? Eh?
Sasa mimi si nimetoka huko na furaha zangu nikaona nisishangilie peke yangu ama nisifurahi peke yangu, nije kwa ndugu yangu. Maana wewe ni ndugu yangu sio rafiki.
Wewe basi umeanza huko nyumbani ulikotoka huko, basi watu wote wamekuona kama machizo huko. Kwa nini usije polepole hapa? Kwa sababu shoga yangu mimi sijui na wewe unakuja huko unapita piga jamani.
Na
Hey! Ah! Jamani, kweli watu jamani walimbukeni. Eh?
yaani
Sasa unachoshangaa kitu gani na wewe ulikuwa unakitafuta kitu gani? Umeniamini eh?
furaha yangu nimeshindwa.
Umeniamini? Ulichokitaka umekipata eh?
Nimekipata.
Basi sawa, kama umekipata sasa sikiliza. Wewe hapo ndo utamkamata yule babu. Yule babu kwa sababu kile kitu alichokuwa anakitaka amekipata. Wewe siku ya kwanza kliniki, ukienda kliniki kule wewe ukirudi mwambie mme wangu manesi kule wamesema mtoto anataka kupokelewa na nguo mpya, wanataka doti 20 ya vitenge ananunua. Doti 10 ya kanga ananunua. Chochote utakachotaka mzee yule yuko tayari. Kwa hilo hilo ulilofanya hilo. Ndugu yangu, hongera kwanza.
Ah, shoga yangu, kwanza unajua furaha aliyokuwa nayo mume wangu? Yaani sasa hivi kitu kidogo anacheka mpaka gego la mwisho linaonekana.
Hey.
Na hivi ninavyokuambia asubuhi ya leo kaleta doti za wax mle ndani, vitenge ko kale kaleta ndani.
Na bado shoga yangu. Wewe hivyo hivyo ili mradi tule mzee apate nini faraja ya moyo yake. Mimi kwa hilo nilikwambia mimi twende sehemu bwana nitakupeleka mambo yatajitiki, ndio hayo sasa.
Yaani naomba mkono wako. Yaani wewe ni ndugu yangu, sio rafiki tu bali yaani kama tumezaliwa tumbo moja, kwa sababu rafiki wa kweli ni yule anayekufaa kwenye shida.
Na
Na udugu sio kufanana bali ni kufaana.
umeona eh?
Wewe ni ndugu yangu.
Na unaambiwaje? Ndugu sio wale wa kuzaliwa tumbo moja. Ndugu mkielewana mnakuwa ndugu. Mimi na wewe.
Asante jamani.
Kumbe ndio ilivyokuwa hivi.
Kosa langu liko wapi? Nimekosa nini mume wangu? Ulikuwa unataka furaha nimekupatia. Nini tena unataka?
Nimeloa.
Mbona unataka kuniua kwa presha mume wangu?
Kitu gani ambacho ulitaka mume wangu nikashindwa? Nimekosa nini kwako? Mume wangu, ulitaka furaha nimekupatia. Leo namtesa Deo kama hivi kweli?
Mke wangu, tunda langu, usiwaze sana. Achana na hayo mawazo. Yatakukondesha bure. Mawazo yatafikia upate matatizo tena mengine ya vidonda vya tumbo nini, tuanze tena kushughulika na shida nyingine. Achana na hiyo habari, ishi kawaida.
Mume wangu, nani laiti mganga angekuwa hai mpaka leo, wala nisingehangaika na mtoto asingefikia huko.
Eh?
Bahati mbaya mganga ameshakufa.
Mganga amefariki.
Mganga amefariki zamani sana.
Hilo ni tatizo, tena tatizo ya sababu mganga kashafariki. Hilo tatizo.
Laiti angekuwepo, yule mtoto wetu asingefikia hali hiyo.
Ni kweli. Tutafute suluhisho lingine.
Ila mume wangu, mimi nilikuwa ninawaza, mi naona huyu mtoto tumpeleke kwenye maombi, tumtafutie hata ustazi amsomee dua, ama tumpeleke kanisani kwenye maombi.
Ah, hilo wazo lako zuri, kwa sababu tukiendelea na hawa waganga, huyu kashakufa, utafuta na mganga mwingine. Waganga ni watu wa kufa. Kwa nini tusimtafute mganga ambaye yuko hai, halali wala hasinzii? Twende kwenye swala la kiimani. Hili ni wazo zuri, atoe maombi, aombewe, basi jambo linaisha.
Ni sawa wangu kama unavyosema, kwa sababu tukisema labda tutafute mganga mwingine, nahisi mtoto wetu atazidi kuwa kama chizi ama atazidi kuchanganyikiwa.
Basi mimi nafikiri tumepata suluhisho ya matatizo. Sasa kuwa huru mke wangu, usijikondeshe jamani, mtoto eh? Kaa unenepe.
Sawa mume wangu, mimi nitakaa sawa pale endapo mwanangu atakuwa sawa.
Limeisha hilo.
Awali ya yote nipende kuwapongeza kwa maamuzi ambayo mmeyachukua, lakini pia niwape pole kwa yote ambayo mmeyapitia. Basi kabla ya yote, ningeomba tupate mstari mmoja kutoka katika kitabu cha Mungu ili kiweze kutufungulia ibada yetu hii fupi. Tutasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Biblia inatuambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Biblia inatuambia ikiwa watu wake walioitwa kwa jina lake watasikia Watajinyenyekesha mbele zake na kumuona kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye mtetezi na mwokozi wa maisha yao. Biblia inatuambia kwamba atasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe nchi yao. Hii ni tafsiri ya Biblia ambayo ni pana. Tunapoongelea nchi yao, tunazungumza familia, tunazungumza kijiji, tunazungumza jamii. Kuna vitu vingi sana vinatokea katika dunia hii ambavyo vipo juu ya uwezo wa Mungu pekee. Kwa wanadamu katu hatuwezi. Hata ufanye vipi mwanadamu hawezi kuyapanga. Na ndio maana hata ukisoma katika Mathayo 19 mstari wa 25, Biblia inatuambia wanafunzi waliposikia walishangaa mno, huku wakisema ni nani basi anaweza kuokoa? Yesu akawakazia macho na akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu pekee. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba tujikabidhi mikononi mwa Mungu, tuombe rehema zake, lakini pia tuikabidhi familia hii mikononi mwake, tufungue baraka, tufunge mikosi ambayo yamkini shetani anaweza kawa aliamua kuitumikisha familia hii. Nitakuomba leo upige magoti hapa tuweze kuomba na wewe. Baba, katika jina lako takatifu tunakuja mbele zako, mfalme wa amani. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mfalme wa amani. Mungu, tunamleta kijana huyu mikononi mwako, mfalme wa amani, ukaseme naye juu ya matendo yake, mfalme wa amani, ukamwondoe katika vifungo vya shetani, mfalme wa amani. Ninamkabidhi mikononi mwako katika jina lako takatifu. Asante kwa sababu mfalme wa amani wewe unajibu. Ulituambia ombeni nanyi mtapewa. Mfalme wa amani, namleta kijana mikononi mwako katika jina la Yesu. In the name of Jesus, namkabidhi mikononi mwako mfalme wa amani. Ninatoa nguvu za giza katika jina la Yesu. Asante mfalme wa amani kwa sababu unaenda kujibu. Asante Baba wa amani. Mungu ukazidi kumtakasa kijana huyu. Damu yako iliyomwagika pale msalabani Golgotha, katika jina la Yesu mfalme wa amani. Ninakwenda kinyume na nguvu za giza. Ninakataa mipango ya ibilisi. Riko sika baba baba. Sika na shika katika jina la Yesu. In the mighty name, in the mighty of Jesus, katika jina lako, in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Asante mfalme wa amani kwa sababu ulisema ombeni nanyi mtajibu. Utajibu mfalme wa amani. Ninaleta kijana wako mikononi mwako katika jina la Yesu. Yesu mfalme wa amani, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Asante kwa sababu mfalme wa amani unajibu. Asante mfalme wa amani. Neema yako ikaonekane katika nyumba hii mfalme wa amani. Nguvu za giza zikashindwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, come on. Asante mfalme wa amani. Asante Baba. Asante Kristo Yehova. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina lako mfalme wa amani. Asante Baba kwa sababu tumekuona wewe katika jina lako. Asante Mungu wetu. Asante mfalme wa amani. Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Nimeziona nguvu zako, ninaziona rehema zako Baba. Asante kwa sababu wewe unajibu mfalme wa amani. Asante mfalme wa amani kwa sababu leo unajidhihirisha uwepo wako, unatuonyesha yale mfalme wa amani ambayo katika macho ya kawaida tuwezi kuyaona. Asante Baba katika jina lako. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Asante mfalme wa amani katika jina lako. Asante mfalme wa amani. Asante kwa ajili yako umeenda kuwafungua katika vifungo vya shetani, umewashusha mzigo. Mungu, tuseme nini? Wewe wajua, unastahili kuabudiwa ni wewe, kutukuzwa, sifa na utukufu vyote tunaleta kwako. Tunasema asante Mungu Baba. Amen. Hampaswi kulia, hampaswi kulia. Mnaweza mkarudi. Rudini. Hampaswi kufadhaika moyoni mwenu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, Mmemwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa baba yangu kuna makao ya milele. Huyu hakuwa mtoto. Huyu hakuwa mtoto. Mama, hupaswi kulia hata kidogo. Hakuna mtoto yeyote anaweza kupatikana kwa mganga. Ule ulikuwa ni mzigo ndani ya familia, ukaenda kufunga baraka, maelewano ndani ya familia, ukafunga kuta zote. Na ndio maana mtaona baada ya kumpata huyu mtoto kila kitu katika maisha yenu kilienda tofauti. Haina haja ya kuhuzunika. Biblia inatuambia Yesu Kristo aliwaambia wana aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mmeniamini mimi, mmemwamini Mungu, niaminini na ninyi. Maana kwa Mungu kuna makao ya milele. Nitaenda kuomba juu ya familia hii. Nitaenda juu kuomba juu ya uzao wako na uzao wako baba, wala isikupe shida. Kama Mungu amepanga nyinyi kupata mtoto, na mtapata kwa uwezo wake. Sisi tunaelewana vizuri. Basi naomba mama upige magoti hapo tuende kuomba. Oh, asante Baba, asante Mungu, asante Yehova, asante Yehova hili Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Tunasema asante kwa sababu wewe ndio muweza wa kila kitu. Tunamleta mama huyu mikononi mwako Mfalme.